Ni wazi kwamba vijana wa taifa hili lazima tuwaandae kuzifikia fursa hizo. Lazima serikali ifanye kila lililo la muhimu kuandaa vijana kufikia fursa hizo. Moja ya mikakati ya serikali ni kama ile ambayo tunalisema leo. Tunazungumza kuhusu kilimo kama zao, kama sekta kuu ambayo mazao yake yanasaidia sana kwenye uendeshaji wa viwanda hapa nchini. Tunataka asilimia kubwa ya nguvu kazi yetu iende huko ikafanye kazi hiyo ya kilimo. Na ndio maana naamini kabisa mkitoka hapa leo mtakuwa mna mawazo tofauti. Na kazi yetu serikali sio kuandaa makongamano tu. Tunaandaa makongamano kwa ajili ya kuwabadilisha mitazamo na fikra zenu. Hatua itakayofuata ni hatua sasa ya uwezeshaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema maelekezo yameshatoka kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Kila halmashauri nchi nzima itenge maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana, hasa kwenye kilimo, ili wakati tunakwenda kwenye utekelezaji huu maeneo yawe tayari yapo. Lakini pia tunafanya hivi sasa programu za kuwajengea ujuzi vijana. Ofisi ya Waziri Mkuu inaendesha programu hivi sasa za kuwajengea ujuzi vijana wa taifa hili. Tunataka vijana wa taifa hili wawe wana ujuzi stahiki utakaowafanya waweze kushiriki kikamilifu kwenye sekta ya viwanda. Hivi sasa tumeanza na mikoa 12 kuwafundisha vijana. Kila halmashauri nchi nzima tunatoa vijana 100. 80 tunawafundisha kulima kilimo cha kisasa kupitia kitalu nyumba, greenhouse. 20 tunawafundisha kukunja vyuma na kufitisha neti, kutengeneza greenhouse yenyewe. Tunataka ikifika mwaka 2022 tusianze tena kuagiza greenhouse kutoka nje ya nchi. Watanzania hasa vijana, ninyi mwe mna uwezo wa kutengeneza hapa ndani na tuwatengenezee soko la uhakika, ninyi muuze greenhouse kwa niaba ya makampuni ambayo sasa yanatoka nje ya nchi, hasa Nairobi. Eneo la pili, tuna malengo ya kumfanya kijana wa Tanzania kuwa kijana mpya kimtizamo ili aweze kunufaika na sekta ya kilimo, imsaidie kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira na umaskini wa kipato ambao unawakabili kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo ni fursa pekee na fursa muhimu sana. Ninyi mliopata nafasi kushiriki siku ya leo, mmepata jambo kubwa sana katika maisha yenu. Wako wataalamu wangu hapa kutoka taasisi mbalimbali watasaidia kuwapa mtizamo na maono ya namna ya kushiriki kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji mali. Kwa naamini ulivyoingia sivyo utakavyotoka. Labda wewe umeamua tu mwenyewe kwamba umeamua kutokuelewa, lakini tunaamini leo ni siku ya kipekee kabisa, tunakwenda kutengeneza msingi mzuri wa kuwageuza kifikra vijana wa Kitanzania na kuwawekea mazingira mazuri washiriki kwenye sekta ya kilimo. Nataka mjiaminishe na muamini kwamba unaweza kufanya shughuli yoyote kujiajiri. Inawezekana. Kwa la kwanza, tujielekeze katika maana nzima ya ajira, shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Na ndio maana kuna tofauti kati ya kazi na ajira. Mama akimtuma mwanaye kwenda kufua nguo, hiyo ni kazi. Lakini kazi hiyo hiyo akifanya house girl ni ajira, kwa sababu analipwa ujira mwisho wa siku.